Kwa nini changamoto ya maotea inakuwa inaendelea siku hadi siku, vinyama vinakuwa vinaongezeka siku hadi siku? Zipo sababu ambazo zinapelekea changamoto hii kuweza kuongezeka katika sehemu zako za siri. Kama ndio mara yako ya kwanza nakutana na video hii, haujachelewa. Kaa chini hapo nisikilize kwa umakini, share video hii, save, maana utaikumbuka baadaye. Ukweli ni kwamba changamoto hii inakuwa inaongezeka siku hadi siku pale ambapo mtu anakuwa anajikwangua, anajikwaruza na halafu anahamisha changamoto katika sehemu nyingine ya ngozi. Ukifanya hivyo, hii tatizo litaongezeka tu. Lakini jambo lingine ni wewe ambaye umekuwa ukivikata hivi vinyama mara kwa mara, unakuwa unavikata na uzi, unavikata na mkasi ama unavichoma. Nikwambie tu ya kuwa ukifanya kitendo hiki, hivi vinyama vitaongezeka tu. Lakini pia ni wewe ambaye umekuwa ukitumia dawa za kupaka, unapaka kwenye yale maotea ukidhani ya kuwa umeondoa tatizo. Nikwambie tu umetibia dalili za tatizo, lakini sio chanzo cha tatizo, na ndio maana changamoto yako inakuwa inajitokeza mara kwa mara. Kama ni wewe, chukua hatua mapema, changamoto inatibika. Ukitibu leo hii, unalinda afya yako, afya wapendao.
Unalinda afya.